Naam, kupitia Bona TV, karibu sana kwenye exclusive interview, na leo tuko na mtangazaji mkongwe kwenye muziki wa taarab, namzungumzia Mariam wa Migomba. Mimi naitwa Saleh Classic, ambaye siku zote nakuwa nakuletea yale yote ambayo yanatokea kwenye kiwanda kizima cha burudani. Kama umekuwa unafuatilia kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram, kumekuwa na video clip ikimuonesha mbunge Sofia huyu katika bunge akiwa anajadili ama kuhamasisha pia watu waweze kuangalia vipaji vya watoto ambao wanafanya vizuri. Akatolea mfano kwa mtoto wa msanii wa Bongo Movie Mona Lisa ambaye ni Sonia pamoja na Diamond Platnumz kwamba watumie platform kama TV, TBC kuweza kujitangaza na kuibua vipaji vyao. Lakini pia aligusia kwamba kuliko watu kuweka vitu ambavyo havijengi, na akataja muziki wa taarabu ama vitu ambavyo havina msingi kwa kujiburudisha zaidi. Kwa hiyo hili swala kidogo limekuwa kubwa kwa upande wa wasanii wa taarabu, wameweza kuposti akina Mzee Yusufu, Khadija Kopa, Omar Tego na wasanii wengine kuweza kulalamika juu ya hii kauli ya mbunge kwamba alikuwa anamaanisha nini. Lakini tukaona basi wacha tumtafute mtangazaji huyu mkongwe kwenye tasnia hii, Bibi Mariam wa Migomba, ili aweze kuzungumza kuhusiana na hii video clip ambayo ilikuwa inasambaa, labda ana maoni gani ama ana kipi cha kuchangia kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikitrend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii.
Fika. Leo hii wamezungumza habari ya Diamond kuweza kumpigia kura. Mimi nafahamu yuko mtoto anaitwa Sonia wa Mona Lisa. Huyu binti ni binti wa sekondari, lakini ameingia kwenye kuchaguliwa na ametaka wananchi tumchague. Ni juhudi za bibi yake, anatoa Instagram na mimi ninayemfuatilia ndo ninaona. Lakini wizara inafanya nini kuwasaidia vijana kama hawa? Ni wizara inafanya nini kumsaidia Diamond kuweza hata kutangaza kwenye TBC? Ndio kazi ya television ya taifa, wala sio kusikiliza taarabu. Ni vema tukaangalia vitu vya msingi kuliko kuweka vitu ambavyo vya kujiburudisha na wala vijengi wala kusaidia sana. Mheshimiwa Naibu Spika, sanaa mwingine amezungumza, vijana wetu kwa
Karibu sana Bi Mariam.
Asante. Labda tu nimwambie mimi naitwa Mariam wa Migomba Mami Originali. Kazi ya taarabu nimeanza mwaka 2003 kupitia katika upande wa radio na mpaka kupitia katika upande wa TV. Lakini ni muziki ambao leo hii nazungumzia upande binafsi, ndio muziki ambao umenikuza na kuweza kunitambulisha. Lakini wakati unatangaza muziki huu wa taarabu lazima nifanye utafiti wake kwamba taarabu imeanzia wapi. Lakini ukiangalia taarabu ni karne ya 18 ndio taarabu ilipoanza. Tukizungumzia taarabu siwezi kuacha kumtaja Sinti Binti Saadi ambaye 1911 katika upande wa uimbaji wa taarabu. Lakini tukiachilia hiyo, taarabu hii imenifanya leo hii pia niweze kujua vitu vingi. Marehemu Shakila Saidi, huyu mama wengi walikuwa wanajua ni mtu wa Tanga, lakini huyu mama kumbe ni mtu wa Singida. Aliimba wimbo ule Viva Samora, Viva Frelimo. Wimbo huu ni wa taarabu ambao hata leo ukipiga, hata wewe kijana unaucheza. Ilikuwa uhuru wa Msumbiji ilikuwa ni mwaka 1975. Lakini hiyo yote ni muziki wa taarabu. Sasa nirejee kwa kipengele chake kile kidogo, sijui alikuwa akimaanisha nini. Inawezekana alikuwa akimaanisha labda maneno yanayozungumzwa, labda sababu anajua kwamba muziki wa taarabu ndio wenye maneno, labda ndio alikuwa anamaanisha hivyo. Lakini kama alikuwa anamaanisha kwa kuuponda muziki wa taarabu, kiukweli amefanya kosa kubwa sana. Kwa sababu muziki wa taarabu ndio ambao muziki wa wastaarabu. Neno taarabu limetolewa katika lugha ya Kiswahili ikapatikana taarabu. Msemo wa neno taarabu ni muziki wa wastaarabu, na ndio maana hata vazi la taarabu ni nguo ndefu, ni vazi la kujistiri. Lakini tukiachilia hiyo, hayati Sefu Hatibu, yule mtaalamu wa marehemu, mtaalamu wa Kiswahili, alikuwa ni mtunzi vile vile wa taarabu. Na hata leo hii tukiangalia baadhi ya viongozi wetu wa chama na serikali, ukiweka taarabu watacheza na ukiweka Bongo Flava watacheza. Lakini sasa sikuelewa alikuwa na mantiki gani ya kumaanisha kwamba yani mziki wa taarabu ni kitu ambacho hakina tija yoyote. Lakini mziki wa taarabu ni mziki ambao umetangaza Kiswahili vizuri, kwa sababu ndio mziki ambao unatumia lugha ya Kiswahili kwa ufasaha zaidi. Mfano mziki wa taarabu mimi ndio umenikuza leo hii. Kama takriban wiki mbili, kuna wenzangu wanafanya program ya Lulu za Kiswahili, walikwenda Uganda. Lakini mimi nimepata simu, Mariam, leo watu wanajifunza Kiswahili kupitia mimi. Nilijisikia faraja na nilijisikia raha sana. Waliulizwa mnajifunza wapi? Sasa tunajifunza Kiswahili kwa kupitia Mariam. Mimi natangaza Bongo Flava.
Mimi sinatangaza taarabu. Lakini kumbe wanajifunza. Lakini baki taarabu ni mziki wa East Africa. Nikitaja namaanisha Kenya, ukienda Mombasa iko taarabu, kuna marehemu Juma Balo, kuna Maulidi pale, kuna nani huyu mama sasa hivi yuko Marekani, Malika, akawa anatangaza taarabu. Lakini tukirudi Burundi kuna kitongoji chao rasmi. Huyu tunayemtaja sasa hivi Watoti, ndani ya Abdul Misambano. Abdul Misambano mziki wake wa taarabu mpaka ameimba kitu na boksi, hata leo ukiweka waheshimiwa watasimama kucheza, kila mtu atasimama kucheza. Abdul Misambano katokea Burundi kwa sababu ya muziki wa nini? Wa taarabu. Umeelewa? Tukija Tanzania ndo tunamzungumzia Binti Sadi, lakini tunamzungumzia Bi Kidude, tunazungumzia kina Shakila Saidi, tunazungumzia kina Mwanahela ambao wako Tanga. Wa Rabi usinipe mapenzi na mapenzi hakuna. Kitu hiki kama amekizungumza kwa kutokujua, kiukweli mimi namtakia radhi hata kwa waimbaji wa taarabu na watunzi wa taarabu na viongozi wote wa taarabu. Lakini kama alizungumza kwa kumaanisha, kiukweli asimame na awatake radhi, kwa sababu ni moja ya ajira ya vijana sasa hivi. Vijana wa kiume wapo wamejiajiri kwa sababu ya taarabu. Na pia taarabu haiko nje ya wizara, iko ndani ya wizara ya habari, na hata waziri analifahamu hili kwamba hata hao tunawataja wote viongozi, kwa mfano Khadija Kopa ni mwimbaji wa taarabu, kipaji chake kimegundulika Toti, na Toti wanasimama kwa ajili ya taarabu. Mzee Yusuf leo hii kipaji chake ni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya taarabu. Kwa hiyo ni moja ya kwamba vijana wamejiingiza katika taarabu. Labda mimi niseme labda kwa sababu watu wa taarabu hawana kiki. Wao kama wao huwa hawana kiki, wakienda wanafanya kazi yao wanamaliza. Lakini wasanii wengine mpaka wafanye vitu kwa kiki. Ndivyo ambavyo viweze kuwapa tija. Hili jambo waliangalie kwa jicho la tatu. Ina maana kwamba ana macho mawili, aliangalie kwa jicho la tatu, akae chini alitafakari mwenyewe, ajitathmini kwamba alizungumza alikuwa anamaanisha nini, kwa kuponda muziki wa taarabu ama kwa sababu amemaanisha kwa kuchukua maneno ili akaona kwamba maneno ya taarabu ndio ambayo ni taarabu ambayo inatumia maneno ambayo sio kwa fasaha.
Sawa. Wasanii wa taarab wenyewe wameonyesha kama unyonge, kama kudharauliwa, ama labda kwamba hawana kitu juu ya kauli ya mheshimiwa mbunge. Labda lolote la kuweza kuambia wasanii wa taarab kuhusiana na hiki, una kipi cha kuambia?
Mimi ningependa kuambia kwanza wawe watulivu, na ndio maana nikaweza kuzungumza hiki, wawe watulivu na vile vile washikamane na waungane, na ikiwezekana vile vile baada ya hapo wao wenyewe kama wenyewe, baada ya hapo wenyewe kama wenyewe waamue kutoa maamuzi gani ili tujue alizungumza alikuwa anamaanisha nini.
Sawa. Kwa kauli ya mbunge, labda unahisi inaweza kupelekea hata wale wabunge wengine wakadhani ama kuhisi kwamba muziki wa taarab ama wasanii wa taarab sio lolote, kwa hiyo hata kuto kupewa nafasi kwenye shughuli kubwa kubwa kama labda kutumbuiza bungeni ama kwenye shughuli za serikali.
Si rahisi, kwa sababu hata iwepo event gani ya serikali, watu wa taarabu lazima wawepo, kwa sababu huwezi ukamlazimisha mtu akapenda kitu kingine asipende taarabu. Na ndio maana pale ili vitu viendane lazima weke variety, kwamba hapa wataweka bongo flava, hapa wataweka taarabu. Na hata tukiangalia leo hii kwamba leo hii hata tukiangalia katika kampeni lazima taarabu iwepo, kwa sababu ili kumvuta mtu na kumsogeza mtu afurahi wanaweka taarabu. Taarabu sio kwamba eti ni mziki ambao sio kakosea. Kama alizungumza kwa kuponda kakosea, lakini kama alizungumza alikuwa mwenyewe anamaanisha nini, hapo ndo hatujui.
Sawa. Unadhani labda ni kwa nini maybe mbunge mwenyewe, lakini pia kuna na baadhi ya watu wanaochukulia muziki wa taarab labda ni wa Waswahili, muziki wa taarab labda ni watu ambao hawakusoma, ni watu fulani hivi ambao kwamba hawana hadhi. Unadhani ni kwa nini Bi Mariam?
Unajua mziki wa taarabu una maneno ndani yake ya Kiswahili sana. Umeelewa? Kwa mfano kama mimi natangaza taarabu, lakini ukikutana na mimi mara nyingi watu wananiuliza, wewe ndio yule Mariam Migomba? Sasa nikimwona ananiuliza sana, naambia hapana, mimi pacha wake. Hapo sawa, wewe una maneno kama yule, lakini ni mimi. Ile ni kazi. Umeona? Ile ni kazi na interest ya mtu usitaki kumuingilia, na ndio maana unaambiwa kabisa kwamba kuna mtu anapenda miziki ya Kongo, lakini kuna mwingine hapendi, na kuna mwingine anapenda miziki labda ya gospel, kuna mwingine hapendi, kuna mwingine ana hivyo, kuna mwingine hivyo. Yaani watu tumetofautiana. Kwa hiyo mziki wa taarabu kama wa taarabu, kwamba huwezi ukasema eti ni mziki wa Kiswahili kwa sababu tu labda yale maneno ambayo yamo mle ndani.
Ni sawa sawa nakwambia, ni sasa mimi hapa sasa hivi ninavyozungumza niseme ina maana wote tungejenga, nani angepanga? Umeona? Ina maana wote tungekuwa bungeni, nani leo hii angekuwa mwananchi? Sijui umeshanielewa, lakini hiyo ni misemo ambayo iko ndani ya Kiswahili.
Sawa. Lakini pia kwa usanii wa taarabu, pamoja na hili lililotokea, ni baadhi tu ambao wameoneshwa kuguswa, na hii inatokea mara nyingi sana, wanakuwaga hawanaga ushirikiano kwenye vitu vingi sana, na inapelekea wenyewe kwa wenyewe mara nyingi mnapowahoji wanakuwa wanasema wasanii wa taarabu sisi hatupendani, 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 hatuna ushirikiano. Unadhani nini kifanyike maybe waweze kuwa kitu kimoja, kama ni kulilia haki wote walilie kwa pamoja kama inavyofanyika kwenye Bongo Flava na kwenye Bongo Movie?
Wasanii wa taarabu wanapendana. Naomba nikwambie kitu. Wasanii wa taarabu wanapendana na hili limetokea na kila mmoja analia kivyake. Kwa mfano sisi watangazaji, mtu anaweza kusema watangazaji hawana ushirikiano. Sisi sote tuna ushirikiano. Sisi sote tuna ushirikiano. Ukimsema mmoja, ujue umejiharibia. Ukimsema mmoja, ujue umejiharibia. Kabisa tuna ushirikiano watangazaji na hata wasanii wenyewe wa taarabu wana ushirikiano, ila katika hili kuna mwingine asa, ama kama ameamua kusema aseme, utamfanya nini? Na kuna mwingine sheria hajui na hajui atazungumzia wapi na hajui atafanyaje. Kwa mfano labda kama mimi mmenialika hapa ninavyozungumza inakuwa nimewasaidia wao. Kwa hiyo ni wachache ambao labda leo wana uwezo wa kuzungumza, lakini wachache hawana uwezo wa kuzungumza. Na kuna wengi wakwambia hewala, hewala, sawa, Mungu mwenyewe ndo anajua. Basi
Pia tukitoka huko kidogo tuje huku, baadhi ya wasanii wa taarabu wamekuwa wakisema kwamba mziki kidogo umeondoka kwenye nafasi yake kama zamani ilivyokuwa, na hii imepelekea kwa watangazaji, kwa sababu wanasema ndani ya kipindi cha taarabu kunakuwa kunapigwa singeli, ndani ya kipindi cha taarabu kuna alikwa mgeni wa Bongo Movie kwenye baadhi ya vipindi, lakini pia vipindi vingi vinapata airtime ya kupigwa ngoma za Bongo Flava na sio taarabu. Lakini pia kwenye vipindi vya taarabu kwa wiki unavikuta sana mara moja Jumapili. Walikuwa wanabaza sana na kupaza sauti kutaka taarabu pia ipewe kipaumbele. Kama moja kati ya watangazaji wa taarabu, una kipi cha kuwahakikishia wao?
kwanza naomba nikwambie, kwanza muziki wa taarabu unapigwa mara moja kwa wiki, lakini ni muziki ambao una ladha nzuri na watu wengi wanaipenda. Lakini pia tukirejea hapo hapo kwamba kuomba mziki wa taarabu upewe kipaumbele, mziki wa taarabu kupewa kipaumbele, mimi naweza nikasema ni wao wenyewe pia wanapaswa wanapaswa wao wenyewe wajisimamie katika misingi ambayo iliyokuwa bora ili waendelee kukuza mziki wao wa taarabu. Kwa sababu kama tukiangalia mziki wa taarabu naweza tukasema mahudhui mengi yamekwenda katika Bongo Flava. Maudhui mengi yamekwenda katika Bongo Flava. Kuna baadhi ya wasanii wanatumia vipande vingi vya taarabu. Kwa maana hiyo pale unaweza kusema mziki wa taarabu umefanya nini? Umeshuka. Kwa sababu mziki wa Bongo Flava unapewa Jumatatu mpaka Ijumaa ama Jumatatu mpaka Jumapili. Mziki wa taarabu ni mara moja kwa wiki. Lakini mziki huo wa taarabu bado utaendelea kukaa midomoni mwa watu. Si ushanielewa mpaka hapo namaanisha? Lakini bado utaendelea kukaa midomoni mwa watu. Na huwezi ukasema mziki wa taarabu umeshuka ama mziki wa taarabu umepanda, kwa sababu mimi sijauona utofauti wa kusema mziki wa, kwa sababu kama mziki wa taarabu ungekuwa umeshuka, ina maana hata mimi mtangazaji wa taarabu ningekuwa nimeshuka. Kwa sababu sasa yuko wapi? Lakini leo mziki wa taarabu umenifanya natangaza Citizen TV, mziki wa taarabu umenifanya leo natangaza DSTV. Sawa? Nacheza channel zote tatu, lakini sababu ni nini? Ni muziki wa taarabu. Kama ungekuwa umeshuka, ina maana na mimi pia ningeshuka. Mimi nina imani kwa mtazamo wangu muziki wa taarabu haujashuka. Na nina imani kwa kupitia hiki, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi wataendelea tena kupanda. Lakini muziki wa taarabu umetulia na unaweza hata ukawa na mkwe wako ukaangalia na hata mkatoka.
Sawa, kwa vile leo pia nimebahatika kukuona, wacha pia nali nikuulize. Pia nilishawahi kuwasikia wasanii wenyewe wa taarabu wakilalamika juu ya kitu hiki. Anasema unaweza kukuta kipindi cha taarabu kina masaa 3, lakini mwanzo mpaka mwisho wa kipindi kumepigwa nyimbo za marehemu, labda Omar Kopa kasikika, Mariam Hamisi kule ndani, Nyawana, lakini pia ukasikia kumepigwa nyimbo ya mwaka 90 ya Mwanahawa, lakini pia kila kadri ya siku zinavyoenda kuna nyimbo mpya zinatoka kila siku. Kwa nini hawazipi kipaumbele hizi nyimbo mpya? Au wapo wanapofeli kwenye hizi nyimbo mpya still bado watangazaji wakawa wanapiga zile zile za zamani?
Swali zuri sana umeniuliza. Mimi ni mtangazaji. Tunatoa mfano, wewe ni msanii, umetoa wimbo. Mimi siwezi kukufuata wewe. Wewe unatakiwa unifuate mimi. Umenielewa? Mimi siwezi kukufuata wewe. Wewe unatakiwa unifuate mimi. Damari Mwe, salamu alaykum, alaykum salam. Habari za saizi? Salama. Na wimbo wangu nataka nikuletee. Naambia sawa. Ule wimbo unaponiletea, mimi nitafanya nini? Lazima niufanyie kazi. Na ufanyie kazi lazima niusikilize wimbo na maudhui gani?
Lazima nisikilize wimbo huu unaelimishaje, lazima nisikilize, kwa sababu sio kila wimbo mimi naweza kuupokea na nikaucheza, kwa sababu wimbo mwingine hauna maudhui mazuri. Ehe, lakini mimi siwezi kukufuata wewe, wewe unatakiwa unifuate mimi. Na baada ya hapo wewe sasa ndo unatakiwa uangalie Mariamu nimempelekea kazi yangu, anaicheza ama haichezi. Si ushanielewa mpaka hapo? Ehe. Kwa hiyo ni wao wenyewe sasa. Wewe leta kazi, mimi nitakufanyia. Lakini usipoleta kazi, mimi nitakutafutaje? Kwa sababu mtu anasema naipeleka kazi kwa Bona. Mariamu atamtafuta Bona, atampa kazi. Mimi siwezi kumtafuta Bona, Bona, nimesikia kuna wimbo wa kijana wako hapa ameutoa. Hebu naomba unipe hata siku moja.
Sawa. Tukiwa tunamalizia labda kwenye hili swala la mbunge na taarabu na wasanii kwa hiki ambacho kimetokea, una kipi cha kuongezea ama cha kuzungumza zaidi ili tuweze kumaliza mahojiano?
Mimi kama mimi, nikiwa ni mama na nikiwa ni dada na niko ndani ya industry hii ya muziki, mimi ninachotaka kuzungumza kwa ili tukuze muziki wetu huu tuliokuwa nao, ambao tuende tuutangaze muziki wetu huu. Nazungumzia katika upande wa Bongo Flava, waache kiki ambazo kiki ile ndo inakwenda kudidimiza muziki. Kwa sababu mimi nikiangalia zamani, labda tukiangalia kina Professor J, walikuwa hawatumii kiki. Tukiangalia labda kina Sugu, walikuwa hawatumii kiki. Tukiangalia labda wasanii wengine, wao wanatoa tu muziki. Lakini sasa hivi kinachotangulia ni mambo mengi ya fedhea. Alafu ndo unaambiwa kumbe anatoa muziki. Sasa unafikiri mtu ataangalia huu muziki aliotoa ama ataangalia hili jambo alilofanya baya la kashfa?
Angalia jambo la kashfa.
Umeelewa? Sasa akiangalia jambo la kashfa, huu muziki hautoweza kufika pale tunapotaka kufika. Na ndio maana wanasema ukipanda mahindi utavuna mahindi. Ukipanda uwele utavuna uwele. Na ndio maana tunaambiwa tusiangalie tulipodondoka, tuangalie tulipojikwaa.
Sawa. Mimi nikushukuru kwa muda wako Bi Mariam kwa kuja Bona TV.
Nashukuru sana.
Na mtazamaji, bila shaka umeweza kufahamu kile ambacho alikuwa anakichambua Bi Mariam Migomba kuhusiana na video clip ambayo ilikuwa inamuonesha mheshimiwa mbunge na kupelekea baadhi ya wasanii wa taarab kuja juu kuhisi kwamba wanaonewa ama hawatendewi haki. Lakini pia ujumbe bila shaka mheshimiwa mbunge ataupata, kama kuna lolote ambalo anaweza kulijibu, kama ni kuomba msamaha ama kuelezea alichokuwa amekidhamiria kwenye maongezi yake, basi bila shaka anaweza akafanya hivyo. Lakini pia ametoa neno kwa wasanii wa taarabu, kwanza wawe watulivu, wasikilizie nini ambacho kitaendelea. Mimi naitwa Saleh Classic, nyuma ya kamera yuko Wanda Kid. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment, uwe wa kwanza kupata nyingi ambazo tunakuwekea kwenye channel yetu.